Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuna klipu moja ambayo imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Klipu hiyo alikuwa akizungumza spika wa bunge. Hapa namzungumzia Mheshimiwa Tulia Ackson akiweza kusema kwamba watu ambao wanampenda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ni wengi sana kuliko hata ambao wanamchukia. Ni moja ya klipu ambayo imesambaa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wapo watu ambao waliunga mkono, ni kweli wapo watu ambao wanampenda sana Rais Samia kuliko wanavyomchukia, lakini pia kuna watu hawakuunga mkono hoja hiyo. Lakini Kigogo 2014 naye ameamua kutoa maoni yake kuhusiana na kauli hii ya Dr. Tulia Ackson aliweza kuizungumza. Kigogo katoa maoni yake, utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, Kigogo katika ukurasa wake mtandao wa Instagram kaandika hivi: sasa kama mlio upande wa rais ni wengi kuliko wale wanaompinga, kwa nini mnaiogopa haki? Kwa nini muwape watu kesi za uhaini mkiwa mnajua hakuna uhaini aliyoufanya? Kama mpo wengi, kwa nini mnashindikiza jeshi la polisi kunyanyasa na kuwatesa watu wasio na hatia? Kama kweli mpo wengi, fanya reforms, watu wakapige kura kihalali, ili sasa wingi wenu ukaonekane. Tunaelewa kuna muda nyewe wenyewe mnafahamu, isingekuwa mabavu basi siku nyingi sana tungesahau chama cha CCM. Mwisho kunukuu. Hayo ndiyo ambayo ameandika Kigogo kuhusiana na kauli ya Dr. Tulia Ackson kwamba watu ambao wanampenda rais ni wengi kuliko watu ambao wanamchukia. Je, unahisi kauli ya Mheshimiwa Tulia aliyoisema ina ukweli ama si kweli? Ina ukweli kwa asilimia ngapi? Andika hapo katika sehemu ya comment.